A heart which is beating. Come. Okay?
Wakati watoto wanakuja nyumbani kwa muda wa midterm, tunaomba wazazi wote waketi na watoto wao waweze kuwazungumzia, kuwaonyesha umuhimu wa masomo, wawazungumzia, waonyeshe hasara zikitokea, wao ndio wanalipa, kwa sababu hawa bado ni watoto, wanaweza kuwa na miili mikubwa, lakini kiakili ni watoto, na pia wawaelekeze kanisani.
Upelelezi wa kudumu ufanywe, ndio hili jambo lisiwe la kurudiwa. Wakati mimi nilikuwa kwa shule tulikuwa tunachapwa, sijui kama tuseme kiboko kirudi, na sitasema ati nipatiane mwelekeo, wacha upelelezi wa kina ufanywe, ndio juhudi za kuona mashule yamedumu na masomo yanaendelea katika eneo lote la Kenya.
Vijana wetu wanaanza kuchoma mashule, na ni vizuri, tunashukuru kwa sababu ya circular ambayo ilitolewa ili shule zote kwanza zifungwe waende midterm, ili sasa wakifika manyumbani watatukuta kule pamoja na wazazi. Hata sisi tuchukue kiboko. Hata mimi kama mchungaji nina kiboko ya kuchapa watoto wangu, sio kumaanisha ati kwa sababu mimi ni mchungaji. Ni maandiko inasema uweke kiboko chini umharibu mtoto.
Punishment kwa vijana na wasichana wa aina hiyo irudishwe ili wawe wanapata kichapo, kwa sababu hii tabia inaendelea. Hatujui ni kwa nini siku hizi watoto wamekuwa namna hiyo, na hapo awali tulikuwa tunasema, oh, kuna pressure nyingi, watoto walimu wamekasa kamba sana.